Si mnyama hatari zaidi mbugani, lakini anaweza kusababisha madhara makubwa. Muonekano wake haufurahishi sana macho ya watazamaji waliozoea wanyama walioumbwa kwa urembo na unadhifu kama chui au pundamilia. Fisi amekuwa muhanga wa imani za watu kwa vile anavyoonekana na kutenda mambo yake. Wengi humuona kama mnyama katili kutokana na vile anavyoonekana, na wengine hudhani kuwa mnyama huyu hucheka mara kwa mara kwa kuwa tu anatoa sauti inayofanana na kicheko. Katika hadithi za kale tulizowahi kusimuliwa, tuliaminishwa kuwa mnyama huyu hula mabaki tu baada ya wanyama wengine kuwinda. Lakini je, mambo haya yana ukweli? Hii ndiyo sababu kuu iliyonifanya kufuatilia mambo kadhaa yanayohusu mnyama huyu. Kiukweli nilifurahishwa sana, nikaona ni vema nikuandalie wewe uliyesubscribe channel hii. Lakini hata kama hujajiunga nasi, unaweza kubonyeza neno subscribe ili ufurahie video nzuri zinazokuja, si zinazokuja tu, hata zile zilizopita. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Uongo katika media. Kama utakuwa umetazama filamu yoyote inayomwongelea fisi, bila shaka utakuwa umeshuhudia namna mnyama huyu anavyoonyeshwa kuwa katili, mbinafsi au wakati mwingine anakula watoto. Lakini wataalamu wa wanyama wanaeleza kuwa media zimekuwa zikikuza taswira hiyo kuhusu fisi tofauti na ukweli ulivyo. Ukweli ni kuwa licha ya kwamba fisi ni mnyama mla nyama na anaweza kuwa hatari, lakini ni mara chache sana kuona akimshambulia binadamu. Hivyo haya tunayoyaona katika media kwamba fisi anawawinda binadamu ni masuala ya kiburudani tu na wala yasichukuliwe serious. Namba 2, kicheko. Watu wengi wamekuwa wakiamini fisi wanacheka pale wanapotoa sauti zao, na hii ni kwa sababu sauti hizo zinafanana fulani na kicheko cha mwanadamu, na wanyama hawa hutoa sauti hizo wakiwa wamekenua meno. Hivyo watu huamini kabisa fisi hawa wanacheka. Lakini ukweli ni kuwa hicho si kicheko. Kwanza, si fisi wote wana uwezo wa kutoa sauti hiyo. Ni fisi wenye madoa tu ndio wanaweza kutoa sauti hiyo inayofanana na kicheko. Na wanapoitoa sauti hiyo haihusiani kabisa na masuala ya furaha au kicheko, bali ni sauti ambayo huashiria wasiwasi, msisimko fulani na kujitiisha kwa fisi ambaye ni mbabe au mtawala kuliko wao. Lakini pia fisi hawa wenye madoa huweza kutoa sauti ambayo huashiria kuwaita fisi wadogo. Namba 3, jinsia. Kwa wanyama wengine rahisi sana kufahamu yupi wa kiume na yupi wa kike kwa kuwatazama tu, iwe maumbile kama pembe au manyoya au sehemu zao za siri. Lakini kwa fisi jambo hili huwa tofauti sana, kwani si rahisi kujua fisi yupi ni wa kike na yupi ni wa kiume, na hii ni kwa sababu ya mfanano wao wa maumbile. Sehemu za siri za fisi wa kike zinafanana kwa asilimia kubwa sana na zile za wa kiume. Fisi wa kike wana kitu kinachoitwa penile clitoris ambayo inaungana na sehemu inayoitwa pseudocrotum. Fisi wa kike hujamiana, hukojoa na hata kuzaa kupitia hii penile clitoris. Hivyo usipomwona fisi na watoto, una asilimia kubwa sana ya kushindwa kutambua jinsia yake. Namba 4, ukatili wa kijinsia. Wakati dunia ikiendelea kuchapa mbio kuelekea kumpa nguvu mwanamke, katika ulimwengu wa fisi wenye madoa, wao wameshafikia maendeleo haya. Katika jamii yao, fisi wa kike ndio wanaamua nini kifanyike. Waingereza wanasema female hyenas are calling the shots. Wataalamu wanaeleza kuwa fisi wa kike ndio wana nguvu, imara na wababe sana kuliko wa kiume. Hivyo mawindo yanapofanyika, fisi wa kiume ambao ni wakubwa wanatakiwa kutulia pembeni kwanza, wakati fisi wa kike na watoto wakila chakula hicho, na pale wanaposhiba ndipo fisi wa kiume wanakaribishwa kula. Katika ulimwengu wao, fisi wa kiume anapofikisha miaka 2 au 3 anafukuzwa katika ukoo wake na anatakiwa akatafute ukoo mwingine, na huko anakoenda fisi wa kike ndio wanaamua kumkubali kwenye ukoo wao au kumkataa. Lakini pia fisi wa kike ndio wanaamua wajamiane na fisi gani wa kiume. Kwa wale waliotazama filamu ya Lion King, waliona fisi wa kike aitwaye Shenzi akiwa kiongozi mwenye akili zaidi ya fisi wa kiume ambao ni Banzai na Ed. Lakini utaratibu huu ni kwa fisi wenye madoa tu. Fisi wapo wa jamii aina tatu. Hawa wenye madoa madoa ndio kundi kubwa. Kuna wenye mistari ambao ni kundi la pili kwa ukubwa, na wale wa brown ambao ni kundi dogo kabisa. Katika kundi la fisi wenye mistari na wa brown, wanaume wanatawala na si wanawake kama ilivyo kwa fisi wenye madoa. Namba 5, mawindo. Kupitia hadithi na simulizi mbalimbali, Tumeaminishwa kuwa fisi ni wezi wasioweza kuwinda. Wao kazi yao ni kuiba chakula kilichowindwa na wanyama wengine na mara nyingine husubiri mizoga. Lakini hili si kweli, kwani tafiti za kweli zinaonyesha kwamba simba ndio wanaongoza kwa kuwaibia fisi chakula walichowinda. Tofauti na tulivyoamini kuwa fisi wanawaibia simba, imekuja kuthibitika kuwa fisi wana uwezo mkubwa sana wa kuwinda, tena kuwawinda wanyama ambao ni wagumu sana kuwindwa kama vile nyoka pamoja na kiboko. Hivyo kwa miaka mingi wamekuwa wakionewa na kupewa sifa isiyostahili. Hivyo kuanzia leo, mpe heshima yake fisi. Namba 6. Akili. Sijui ni nani alikuwa akitupa elimu kuhusiana na fisi, kwani kuna mengi sana yamekuja kujulikana kuwa ni uongo au si ukweli kamili. Wanapozungumziwa wanyama wenye akili, hakuna mtu anayemweka akilini fisi, na hii ni kwa sababu kwa miaka mingi tumeaminishwa kuwa fisi ni mnyama asiye na uwezo mkubwa kama ilivyo kwa wanyama wengine. Lakini kutokana na utafiti uliofanywa na mtaalamu aitwaye Benson Amram, ulionyesha kuwa fisi wana akili kubwa sana, wana uwezo mkubwa wa kutafuta chakula, lakini pia wanapojua unawafuatilia na kuwafanyia utafiti, wana uwezo wa kukuigizia na kukupotosha. Namba 7. Meno msumeno. Licha ya kutochukuliwa serious na jamii kubwa ya watu, fisi wana uwezo wa kula kila kitu. Watafiti wanaeleza kuwa wanyama hawa wana taya na meno imara sana na yenye nguvu kuliko watu wanavyofikiri, na kupitia hilo huweza kula karibia kila kitu, kuanzia nyama ngumu, pembe mpaka meno ya wanyama wengine. Hivyo fisi wakimkamata mnyama wanaweza maliza kila kitu mpaka manyoya. Namba 8. Umoja ni nguvu. Fisi na simba ni mahasimu wakubwa sana, na hii ni kwa sababu wanawinda chakula cha aina moja. Hivyo mara kadhaa wanaweza kukutana katika mawindo ya mnyama mmoja, na hii mara nyingi huleta ugomvi, na mara nyingi inapotokea ugomvi, simba huishia kumuumiza au kumuua fisi. Lakini inapotokea fisi akapata msaada kutoka kwa wenzie, basi inakuwa kivumbi na jasho, na wana uwezo mkubwa sana wa kuwafukuza simba eneo la tukio. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo jipya kuhusiana na fisi. Niambie kwenye sehemu ya comment ni jambo gani hukulifahamu hapo kabla kuhusiana na fisi. Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Tuwasiliane, tujuane na tubadilishane mawazo. Lakini pia nakutakia wakati mwema wakati ukiendelea kutazama video zilizopo na ukisubiri video inayokuja.